Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, wake kwa waume, wazee kwa watoto, vijana na wale mabarobaro kwa lugha fasaha. Kwanza nianze kumshukuru Mungu na rehema zote na amani zimwendee mtume na si mwingine ila ni Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, aliyepewa utume kwa haki na akafikisha ujumbe wa Mola wake kwa haki kwa wanadamu, ila yule atakayekataa haki hiyo atawajibika kwa Mola Mwenyezi Mungu. Na rehema na amani ziwaendee maswahaba Bwana Mtume waliosimama kukamilisha na kuisimamia dini, na wale Waislamu wote wanakubaliana mwenendo wa Qur'ani na Sunna mpaka siku ya Kiyama. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tuisimamie haki na tuizungumze na watu waifate. Na niombe katika nchi yangu amani na utulivu, na niombe kila atakayefikiwa na ujumbe huu basi Mwenyezi Mungu amfunulie kuiona haki kwa njia ya amani. Jambo la pili ni washukuru watazamaji wake kwa waume Waislamu na kwa wasio kwa Waislamu. Na nishukuru sana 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 komenti, na hasa nimshukuru Muislamu mmoja ambaye ameturekebisha, na ameturekebisha kwa nia nzuri tu, sio nia ya kututukana au ya kukashifu. Nikushukuru sana ndugu yangu Muislamu uliyeturekebisha kuhusu tamko la biashara na bia na biashara. Pale yani kuna tarakimu tu ambazo tumezikosea ndimi zetu kidogo, wengine hatukuzaliwa katika lafudhi na herufi za Kiarabu. Kwa ndio maana tukushukuru sana, tukushukuru sana. Na niombe kwamba dini ya Uislamu ni dini ya nasaha, dini ya kukumbushana, kuelekezana. Na mimi naamini kwamba hakuna anayejua, mjuzi wa yote ni Mungu. Na mimi niliyekaa hapa sina ujuzi wowote, ila najaribu kile nilichopewa na mashehe kidogo na mimi nikifikishe. Kwa hiyo nikushukuru sana Muislamu mwenzangu. Na tunaomba Waislamu kama hao tunapoteleza, tuelezeni hata kwa njia ya simu, namba zetu ziko hapo. Sheikh, hapo umekosea, ndugu yangu Mwaipopo hapa ni hivi, kwa sababu ujuzi wa dini ni mpana sana. Si kwamba kukaa kwangu hapa mimi ndo najua yote, hapana. Nitakuwa sikulenga dini, nimelenga mambo yangu ya hovyo. Lakini kwa kweli tunapoizungumza dini inahitaji nasaha za hali ya juu. Wako watu wananiangalia na kunisikiliza, ni wasomi wakubwa wa dini, lakini hawana nafasi tu ya kuyazungumza haya, na Mungu hajawapa hidaya ya kuyasema haya. Wana mambo mengi ya dini tofauti na haya, kwa sababu dini ya Uislamu ni pana. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana sana. Nichukue maoni ya Muislamu Mkristo mmoja amesema, Shekhe, achana na Wakristo, fanya mambo yako, kila siku wachungaji wachungaji. Na kujibu kwa nia nzuri kabisa na kwa unyenyekevu, kuwaacha wachungaji na kuacha Wakristo itakuwa si ndio tunapata dhambi. Mungu hawaangamizi watu mpaka wapelekee nabii, na Mungu haleti nabii ila wapo wafuasi wa manabii wanaofanya kazi ya Mungu ambao ni sisi Waislamu. Kwa sisi tunatakiwa tuwaelekeze watu, sio kuwatukana au kuvunja heshima au kuwadhalilisha au kuwafokea. Sisi Mungu anatutaka tufanye kazi ya kukumbusha, na ndio tunaifanya. Lakini leo nitaanza na huyu nabii naye. Huyu nabii kama mnavyomuona hapo anatembea namna hii, na nyuma yake au ni maswahaba kama sikosei, au wanafunzi. Swahaba ni lugha ya Kiarabu tu, kwa Kiswahili wanafunzi. Angalieni jinsi anavyoingia kwenye nyumba ya ibada. Hivi ukimuuliza mtume gani alitembea hivyo au nabii gani aliingia hivyo kwenye nyumba ya ibada? Ni mambo ya kutafuta kutisha waumini, kutengeneza watoto mjini wanasema swaga, ili aonekane kweli huyu ni nabii, kashona likanzu refu na lijoho, alafu ana wafuasi wanaenda namna hii. Sasa ukimuuliza ndugu yangu mchungaji, mtume, nabii, nani kakufundisha? Kwa kweli tufike sehemu tuwezane kweli haya mambo sasa hatuwezi kuyaacha, lazima tuyaeleze mpaka watu wajue kwamba sivyo. Haifai mtu kuwadanganya watu wa nabii.
Na mitume mbona wamekuwa wengi sana sasa kwa Wakristo? Hawa mitume wanatokea wapi? Nani kazaa mitume wote hawa? Mbona mama zao hatuwajui? Baba zao hatuwajui? Sasa wa mitume gani? Sasa yani kila mtu akiamka tu, akiamka akilala mimi mtume. Akisimama akiumia mimi mtume. Na watu wanaamini. Kwa hiyo hayo mambo ya kuenda mnafanyia mzaha dini namna hiyo jamani, si mambo mazuri. Katika Uislamu huwezi kufanya uhuni wa namna hiyo. Huo ni uhuni tu. Eti imamu aingie msikitini kavali kanzu refu na lijoho, afu anatembea namna hii. Waislamu wampicha na mpigie takbira. Usubutu kwa Waislamu huo utachezea bakola mpaka utasusa dini. Kama ni msikiti utaukimbia mwenyewe. Kuonesha Uislamu sio dini ya watu mabubusa, ni ya watu wanaosimamia haki. Waislamu humpenda mtu kwa ajili ya Allah na humchukia mtu kwa ajili ya Mungu. Basi, yani ukiona Waislamu hawahitaji kupendelewa popote dunia yoyote, Waislamu hatuhitaji kupendelewa, tunahitaji haki, ndio inayotuumiza. Sasa anyway, leo nitazungumzia kidogo mada ya Ibrahim. Wakristo wengi na hata baadhi ya Waislamu na wengine wasiokuwa na dini. Juzi nimemsikia mchungaji yule ambaye anazungumzia kwamba utukufu wote kwa Ismaili, hakuna utukufu. Sisi kama Waislamu hatuwezi tukamdharau Ismaili wala Isahaka, wote nabii wa Mungu, na Mungu umpa amtakaye, umnyima amtakaye. Na mitume Mungu alipoileta, kila mtume amempa fadhila zake Mungu anazozitaka. Musa kampa yake, Ibrahimu yake, nani yake, wa mwisho Muhammad ndo kaja kafunga, kampa kila alichokitaka Mungu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, leo nitaanza na Biblia yenu ili muone, kwa sababu wengi mnaodanganya kwamba aliyetaka kuchinjwa ni Isaka. Sio Isaka bwana. Oh, Ibrahimu alikaa tunalo. Hapana. Hebu tuangalie Wakristo wanaompiga vita Ibrahimu kwa kuweza kumuoa Hajira. Ni kweli tamko hili? Tutaanza, msomaji iandae Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anza na Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Inasemaje?
Bwana akamwambia Abramu,
Twende taratibu kama wasomi, tusiende vululu vululu tu. Bwana akamwambia Abrahamu Ibrahimu. Bwana ina maana Mungu akamwambia Ibrahimu.
toka wewe katika nchi yako
Mungu akamwambia toka wewe katika nchi yako. Hii nchi anayotoka Ibrahimu ni nchi gani nyinyi wa Kristo? Kama kweli ni wa kweli, ilikuwa ni Ulaya hii. Hii Mungu anamwambia toka katika nchi yako, atoka katika nchi yake ambayo sasa hivi ndio Iraq, katika nchi ya Baghdad pale ndipo alipoishi Ibrahimu. Sasa anamwambia Ibrahimu atoke katika nchi yake, yeye na Nabii Lutu walikuwa
na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zake na watu wa nyumba baba yake, kwa sababu baba yake Ibrahimu alikuwa mchonga masanamu, mwabudia masanamu.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Aende mpaka nchi atakayomuonesha. Aniambie Mkristo yoyote, Ibrahimu baada ya kutoka hapo, nchi aliyomuonesha Ibrahimu Mungu ilikuwa inaitwaje? Labda niwasaidie kwa faida ya Waislamu. Nchi atakayomuonesha Mungu ni Saudi Arabia. Ibrahimu tutaikuta kule mbele kwenye aya nyingine. Nchi atakayomuonesha Mungu, alivyotoka Ibrahimu kule, alikuja moja kwa moja mpaka Misri, aka cross border, akatoka Misri akaingia Palestine ambayo mpaka leo ipo, kuna msikiti mkuu wa Baitul Muqaddas. Ibrahimu akatoka pale akaenda moja kwa moja mpaka jangwa la Parani, katika jangwa la nchi ya Beersheba, ndipo alipomzaa Ismaili pale. Utatuambia nini? Wazungu hawana chochote. Endelea mwalimu.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Mungu anachukua ahadi, anamwambia Ibrahimu, sasa ukitoka hapo mimi nitakufanya wewe taifa. Mwanzo 10 na ngapi?
Hiyo Mwanzo 12:2. Na kukubariki na kulikuza jina lako,
Mungu anasema akitoka Ibrahimu kwanza atambariki sana na kulikuza jina lake. Atalikuza vipi jina lake? Ibrahimu ndio baba wa imani, kwa sababu alidhihirisha imani yake kutaka kumchinja mtoto. Na ni mtoto gani tutakuta mbele? Ibrahimu ndio baba wa mataifa, kwa sababu mitume wote imetoka pale kwa Nabii Ibrahimu. Sasa Mungu anasema nitalikuza jina lako na mimi nitakubariki. Je, Waislamu wanambariki Ibrahimu? Ndio, tunambariki. Hebu endelea.
nawe uwe baraka,
Na wewe Ibrahimu utakuwa baraka kwa watu wote. Endelea.
nami nitawabariki wakubarikio.
Na mimi nitawabariki Ibrahimu, watu wanaokubariki. Sisi Waislamu Mungu anatubariki kwa sababu tunambariki Ibrahimu. Wallahi Mungu anatubariki. Ila basi tu Waislamu tumedhibitiwa, haya maneno tunashindwa kuyaeleza. Mungu anasema nitawabariki wakubarikio. Sisi Mungu anatubariki, tunambariki wapi Ibrahimu? Pale tunaposema Allahumma bariki ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, au Allahumma bariki ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi. E Mungu umbariki Muhammadi Yeye na kizazi chake chote Muhammadi, wala ali Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahimu fil alamina innaka hamidu majid, kama swalaita ala Ibrahima, naam, wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka hamidu majid. Samahani kidogo lafudhi yangu, ulimi wangu wa Kiarabu kidogo mtihani. Mungu anasema Mungu mbariki Ibrahimu. Waislamu namna gani? Waislamu, angalieni neema ya Uislamu. Lakini bahati mbaya utamkuta Muislamu, baadhi wetu tumekuwa kama mazuzu na sisi. Endelea.
Naye akulaanie nitamlaani,
Na yeye anayekulani Ibrahimu nitamlani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamlani Ibrahimu kwa kosa eti la kumuoa Hajira. Sasa watu mnapata laana kwa sababu mnamlani Ibrahimu. Waislamu wote duniani tunapata baraka kwa sababu tunambariki Ibrahimu na tunamtakia baraka hizo Ibrahimu ampe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ladha ya Uislamu hiyo. Endelea.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mchungaji ambaye anajiita mtume na nabii, au tufate Biblia inayotuelekeza? Baba kijana, huoni hata haya? Mwalimu navaa miwani ya mbao. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameshambariki Ibrahimu kwa mujibu wa Biblia, na Mungu anasema nitamfanya kuwa taifa kubwa. Sasa hebu tuende Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Sikiliza, sisi tunafundisha tu.
Basi Sarai mkwewe Abrahamu hakumzalia mwana,
Basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mtoto. Unaweza kuwa na mke hakuzalii. Endelea.
naye alikuwa na mjakazi.
Na yeye Sarai alikuwa na mjakazi ambaye ni Hajiru, aliyepewa kule Misri. Ni kisa ni kirefu sana, hatutaki kwenda kule. Endelea.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu, na swala la kuwa mjakazi, hata wewe unaweza kuona mfanyakazi nyumbani kwako, kakupendeza tabia yake, mfanyakazi mrembo, ukamwambia mke wako mimi namuoa huyu, kwani ni dhambi? Dhambi kuzini naye. Endelea.
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Sarai mwenyewe anamwambia, mimi Mungu amenifunga tumbo nisizae. Alikuwa ni mkongwe.
umwingilie mjakazi wangu,
Umwingilie mjakazi wangu, sio mzini. Kuna kuzini na kuingilia. Kumwingilia ni tendo la kisheria la ndoa baina ya mke na mume. Hata Kiswahili mnashindwa kujua ndugu zetu, baadhi ya wachungaji. Endelea.
labda nitapata uzao kwa yeye.
Labda nitapata uzao kwa yeye.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Ibrahimu akamtii Sarai maskini. Tena Ibrahimu sio kwamba yeye alianza. Ibrahimu akamtii mkewe, ndio
Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
Sarai yeye mwenyewe mkewe Ibrahimu akamchukua Hajiri ambaye ni mfanyakazi. Mama alikuwa ni mwema, mama mcha Mungu, na katika wanawake wazuri Sarai yumo. Sarai alikuwa very beautiful, alikuwa ni mama mrembo. Wewe usifikiri Sarai alikuwa na chongo au yuko Sasa kuna wanawake wengine akienda mbele kama anarudi nyuma, akirudi nyuma kama anaanguka. Sasa Sarai alikuwa mrembo na Ibrahimu alikuwa handsome, kwa sababu hakuna nabii aliyekuwa mbaya duniani. Manabii wote walikuwa ni handsome boy. Manabii, hakuna nabii aliyekuwa chongo. Manabii wote walikuwa wanaona vizuri. Hakuna nabii aliyekuwa na kilema chochote. Na siri kubwa, manabii wote walikuwa watoto wa mjini. Ibrahimu ametoka Iraq, Baghdadi, amekuja Egypt, Misri, miji mikuu, akaenda Palestine, mji mkubwa, akaenda Saudi Arabia. Hakuna nabii aliyekaa kijijini. Endelea.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10,
Ibrahimu alikaa katika nchi ya Kanani miaka 10.
akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Akampa Abrahamu mumewe, akampa Hajiri awe nani? Mkewe. Sasa tukusikilize wewe au tusikilize maandiko? Hivi Wakristo huwa msomi hata haya? Wakristo huwa hamsomi haya? Kina Mwankemwa, sijui kina Musa Wachaka, sijui kina mwalimu nani. Kwa nini hamwafundishi haya watu kweli? Mnaangamiza watu, mnadanganya watu. Kwa Ibrahimu akajichukulia totozi Hajiri, binti bado mdogo kabisa, bado mwali, akamchukua akawa mkewe, akamwingilia, akamzalia mtoto anaitwa Ismaili. Sikiliza, na hili tukio linafanyika kwenye ardhi ya Warabu, sio Marekani wala Ulaya, kwenye ardhi ya Warabu. Sasa alivyomzaa ilikuwaje? Twende Mwanzo 21 mstari wa 14. Mimi nasoma hii kwa haraka haraka sana, nakupa baadhi ya mistari tu. Ukitaka utasoma mwenyewe. Mwanzo 21 mstari wa 14. Sitaki fitna hapa.
Wewe utabaki una comment kwa matusi tu, oh, wewe Mwaipopo mshenzi sana. Sasa mshenzi mimi ndo nimeandika Biblia. Hivyo na vitu viondoka huko na vitu liacha unono. Tumekuja kwenye haki. Na bahati mbaya mimi nataka nieleze, wallahi billahi, Wakristo washukuru Waislamu bado wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio mlishukuru hilo. Hilo mmefanikiwa. Wayahudi mmefanikiwa kuwagonganisha Waislamu, kwa mfano Waislamu walikuwa kama bubusa, pesa zao hazifanye kazi ya Mungu. Waislamu wanafadhili mipira, na wallahi Muislamu yeyote anafadhili mpira, awe biashara isiwe biashara, kesho kwa Mungu ajiandae kwenda motoni. Atakanyaga tu moto, hata kama atoka milele, lakini moto lazima atafurutwa tu. Kwa sababu kwanza hata hayo ma-t-shirt mnayovaa yote ya Simba, Yanga, t-shirt zote ni kamari. Haya, je, kamari imeruhusiwa katika dini? Mna beti, sio kamari hiyo? Sio uchafu Mungu amekataza? La kwanza. La pili, timu zote ili zikacheze lazima zifanye ushirikina. Tena shiriki ya kufuru kabisa. Iwe timu yoyote unayoifadhili wewe, kuna kamati ya ufundi. Kwa hiyo unafadhili mpaka ushirikina. Tena unaambiwa tajiri, toa pesa, tunakwenda kwenye kamati ya ufundi, yani kwenye genge la uchawi. Na wallahi tajiri anatoa, na hakuna dhambi mbaya kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mna salama? Mfadhili wa Yanga Muislamu, mfadhili wa Simba Muislamu. Mimi nasema hii ni dini bwana. Watu wa Simba na Yanga mtanisamehe, wote Waislamu. Mfadhili wa Azam Muislamu, wote Waislamu. Hiyo timu ya hapo Tanga inaitwa nini hiyo timu gani hiyo? Coastal Union Muislamu, wote Waislamu. Haya, kesho kwa Mungu mtaenda mkaseme nini? Hayo mapesa yote mnaowadanganya watu, wanaingiza huko, mnaingiza huko, mngewekeza kwenye dini itangazwe hii haki jue, watu wamjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi nyinyi mlikuwa na malipo mangapi? Kama pesa mnayo, bado mnahitaji kupewa, mnataka kupewa nini? Endelea.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate
Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema akatoa mkate baada ya kusali salata alfajiri
na kiriba cha maji,
na kiliba cha maji,
akampa Hajiri akimtwika begani pake,
Alimpa Hajiri akamtwika begani kwake, na maana Hajiri ndio mkewe mdogo, bi mdogo.
na kijana akamruhusu.
Na kijana akamruhusu Ibrahim kaoa mke wa pili, kamzalia mtoto kijana ambaye ni Ismaili. Na niwaeleze Waislamu, msidanganyane, duniani hakuna mwanaume anayelizika na mke mmoja, hayupo. Labda mume wako ni bubusa. Tunawadanganya tu wanawake kwamba mimi nimelizika. Uongo. Matatu, hana nguvu za kiume. Ukiona amelizika sana na wewe mtachukia kina mama, lakini ndio dini. Mungu amesema uweni wawili, watatu mpaka wanne, mkiwa hamna uadilifu mmoja. Lakini Mungu aliyetuumba sasa, hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja, hayupo. Ima la ni umaskini, anaona nikiongeza ngoma ya pili hapa sina cha kuwalisha. Ima mwanaume ana maradhi yake, lakini hakuna mwanaume rijar anayesimama anakula na shiba na nguvu anazo akatosheka na mke mmoja, hayupo wala haijatokea. Ingekuwepo mitume angekuwa na moja moja tu. Tusidanganye dini, hii ni dini bwana. Sababu ukisema wanawake wanachukia, tusidanganye. Au masuala mkeo mmeo kama anakutesa au ni mengine, lakini mimi nazungumza dini. Hayupo. Usiniangalie sana ukatikisa kichwa. Unaniangalia nini sasa? Mimi ndio nimeandika Qur'ani au Biblia? Endelea mwalimu.
Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Naye akatoka Hajira akapotea katika jangwa la Beersheba. Beersheba hii ni wapi? Si Maka hii, Saudi Arabia.
Yale maji yakaisha katika kiriba.
Maji yakaisha katika kiliba.
Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Mzazi anaumia, mwanae analia na kiu ya maji, akamlaza chini ya kijiti ili apate kimvuli cha jangwa la Arabu.
Akaenda akakaa akimkabili,
Akaenda akakaa akimkabili sana utupu wa mshale.
mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale.
Ndiyo.
Maana alisema, nisimuone kijana akifa.
Hajira anasema nisimuone mtoto wangu anapokufa kwa kukosa maji ya kunywa. Ili tukio lote limetokea wapi Wakristo? Mbona mlisemi? Ili tukio la Ismaili na Hajira limetokea wapi? Tutalikuta mbele, endelea.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana.
Aya, Mungu anasikia sauti ya Ismaili. Utasemaje Ismaili sio mtoto wa halali? Wengine mnasema alizini Ibrahim, hamumtaki Ismaili. Hivi kama Mungu anasikia sauti ya Ismaili ambaye ni kijana, wewe lini Mungu alisikia sauti yako? We mchungaji, mwinjilisti, sijui bishop, sijui from nani, lini alisikia sauti yako? Lakini Biblia inasema Mungu alisikia sauti ya kijana ambaye ni Nabii Ismaili. Allahu akbar. Endelea.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni,
Malaika Sio muhuni tukajificha kwenye kichaka. Kama unakataka ta Biblia yako hiyo, Mwanzo 21 mstari wa 14. Malaika wa Mungu anamwita kutoka mbinguni.
Akamwambia, una nini Hajiri?
Akamwambia Hajiri, miongoni mwa wanawake wema, una nini wewe mke wa Nabii Ibrahimu?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Subhanallah. Malaika anamwambia usiogope mama, Mungu amesikia sauti ya Ishmaeli huko aliko, kwa sababu katika viuno vya Ishmaeli kutatoka kizazi cha Warabu, atatoka mfalme wa dunia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mungu anamwambia usiogope Ismail Hajira, Mungu amesikia sauti ya huyo kijana. Tukio linatokea wapi? Wakristo mbona mtuambii hapa ni wapi? Ni Marekani hapa? Ni Ufaransa? Ni Canada? Ni Italy? Ni Spain? Ni UK? Mbona msemi? Tukio hili linatokea ndani ya Saudi Arabia. Na ushahidi wa tukio hili ni yale maji ya Zamzam. Alipolazwa Ishmaeli akawa na saga miguu yake chini, maji yakatoka, ndio chemchemi ya maji ipo mpaka leo. Biblia inakubali. Leo nyinyi mnaenda kumkataa Ishmaeli kwa chuki, mnakataa Uislamu kwa chuki, mnamkataa Muhammad Mwarabu kwa chuki, kwa sababu ya Waarabu wake tu. Msifanye hivyo, mnakosea. Na ndio maana sisi tunasimama kusema ukweli, lakini tunachotuumiza kwamba baadhi ya Waislamu wenzetu wanaona ni mambo ya kawaida tu. Ni mambo ya kawaida tu. Haya mambo lazima yatangazwe. Nyinyi endeleeni kufadhili mpira, lakini subirini, mtakwenda kukiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Endelea.
Ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako,
Nenda kamuinua kijana ambaye ni Ismaili, kamshike mkononi mwako Ismaili alayhi salatu wassalam.
kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Mungu anasema Ismaili atamfanya kuwa taifa kubwa, ambalo taifa kubwa ni taifa la Waarabu, kwa sababu atawapa mapesa Waarabu ya mafuta. Na Ibrahimu akaiombea ile dua ya jangwa la Arabu. Mungu akaipokea dua akasema nitawapa, na hata atakaye kufuru nitampa. Kwa hiyo hata akiwa kafiri anakaa ndani ya Arab country, Mungu anasema atampa neema ya uchumi wa pesa. Wacha kabisa kuchezea Waarabu wewe. Acha kabisa ardhi ambayo anatoa mitume Mungu hawezi kuiacha ikawa dhalili. Wacha, usiguse. Endelea.
Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfumbua macho Hajira,
naye akaona kisima cha maji.
akaona kisima cha maji, Allahu akbar, maji ya Zamzam ambayo yapo mpaka leo pale katika nchi ya Saudi Arabia, katika mji wa Maka.
Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Akamnywesha kijana ambaye ni Ismaili. Endelea.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana,
Mungu akaendelea kuwa pamoja na kijana, sio shetani. Mungu akaendelea kuwa pamoja na Ismaili, sio shetani akaendelea kuwa naye, kwa sababu ndani ya Ismaili atatoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
naye akakua akakaa katika jangwa.
Na yeye akakuwa kaishi katika jangwa la Arabu. Sasa hapo ni Uingereza au Marekani? Kwa nini watu amtaki kuzungumza ukweli huu? Lakini ukweli huu lazima tuzungumze sisi, japo kwa tunazungumza kwenye unyonge. Hivi vyombo tunazungumza vinafikia watu wachache, japo kwa ni wengi, lakini wallahi na hapa laiti tungelikuwa na machannel ya YouTube makubwa, watu wengi wangesilimu kupitia channel hizi. Hivi kuanzia tunaanza tu watu karibuni 6 wameshasilimu kupitia maneno haya. Leo asubuhi mama mmoja kutoka South Africa kanipigia anasema, Shekhe, mimi ninasilimu kwa jinsi nilivyoona unazungumza. Acha huyu mama mmoja alizaliwa katika Uislamu, kanipigia jana usiku. Huyu mama amekwenda Ulaya akabatizwa, lakini kwa kufuatilia maneno yetu kupitia YouTube, huyu mama amesilimu juzi. Akaniambia, hapana Sheikh Mwaipopo, narudi kwenye dini yangu. Nilikuwa sijui kama Uislamu ni neema. Waislamu mnashindwa kuona hii neema ya Uislamu. Mnachezea pesa kwa kufadhili Miss Tanzania, kufadhili mipira, kufadhili miziki. Nyinyi ndio mnafadhili maovu. Hivi kwa Mungu mtamwambia nini Waislamu? Kwa Mungu mtamwambia nini? Mnafadhili maovu, watu waendelee kufanya ufisadi katika ardhi, watu wacheze mipira wakae uchi. Watu wamekwenda wametoa mamilioni ya shilingi kuona kombe la dunia, lakini mtu toka uhai wake hajakwenda hija, lakini kombe la dunia amekwenda. Mwogopeni Mungu. Mwogope Mungu sana. Mwogopeni sana Mungu. Mungu anasemaje sasa kuhusu Nabii Ismail? Hapa kuna mgogoro mkubwa. Wakristo wanasema alitaka kuchinjwa ni Isaka. Lakini kiukweli wa dhati, mtoto atakayemlisi Ibrahim, Biblia imesema ni mtoto atakayetoka katika viuno vya Ibrahim. Hii mada ni ndefu sana, naomba niikate. Kwa bahati nzuri, aliyetoka katika viuno vya Ibrahim ni Nabii Ismaili.
Isaka ni mtoto wa ahadi kama alivyozaliwa Yesu. Hakushiriki tendo la ndoa Ibrahimu na Sarai. Kwa hiyo Ismaili ndio hasa mlisi wa Ibrahimu kwa sababu ni mtoto wa damu. Ni sawa na wewe kuwa na mtoto wa damu na mtoto wa mwanaume mwenzio au mtoto wa kulea. Nani anatakiwa kurithi? Jamani, tufike sehemu tuseme ukweli, hii ni dini. Hebu tusomee Qur'ani sura ya 37 aya ya 100. Anzia hapo tu 100. Isikilizeni vizuri Qur'ani. Sisi tunaamini haya maneno ya Mungu. Endelea.
Ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ibrahimu anamwambia Mungu, Mola wangu, nipe mtoto miongoni au miongoni mwa watoto watendao mema. Sio wewe unakuwa na watoto wote wavuta bange, walaji wa malungi, walevi wakubwa. Sasa inatakiwa muombe Mungu akupe watoto watende mema. Na wallahi watoto wakitenda mema, mzazi unapata pause. Ndio
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili.
Mungu akamwambia utapata mtoto mpole. Ibrahimu akampata mtoto ambaye ndio Nabii Ismaili alayhi salatu wasalam. Ismaili alikuwa mpole mja wa Mwenyezi Mungu.
Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia,
Ismaili alipofikia makamo ya kwenda na kurudi, kwa sababu alikuwa mtoto mpole na nabii wa Mungu, baba yake akamwambia, alimwambiaje?
Ee mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja,
Mwanangu, hakika nimeota katika ndoto ninataka kukuchinja wewe, kukusacrifice, kukutoa sadaka.
na ndoto za mitume ni wahi.
Ndoto ya manabii ni wahai kutoka kwa Mola.
Basi fikiri waonaje?
Mwanangu, fikiria, unaonaje wewe baba?
Akasema, ee baba yangu, fanya unaoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
Subhanallah, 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 Allahu akbar. Sikilizeni maneno ya Waislamu ya waja wema, watoto wema. Leo hii wewe hata ukiwa shekhe una mtoto, mwite mwambie, mwanangu, nimeota leo mimi nakuchinja. Wallahi billahi, hujafikisha tamko kesha kimbia yuko polisi na kutolea ripoti. Baba gaidi amesema atanichinja mimi na atamchinja mama. Lakini angalia mtoto mwema anayemjua Mungu, anamwambia mwanangu, nimeota na kuchinja. Anasema inshallah baba, fanya, utanikuta kwa miongoni mwenye kusubiri. Mungu atupe kizazi chema na akifadhilishe kizazi chetu kiwe na subira kama Nabii Ismail. Endelea.
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Wote wawili wakajisalimisha, Ibrahim na Ismail, kwa Mwenyezi Mungu.
na akamlaza kifudifudi amchinje.
Akamlaza kifudifudi mwanaye wa kuzaa. Waislamu ni imani kubwa sana ya namna hii. Hakuna mtu anaweza kafikia imani ya namna hii. Kama Muislamu kutoa milioni yake 5, 10 kufadhili dini, anaona anaibiwa kama vile haistahili. Kusaidia haki anaona anaumia. Yuko tayari kusaidia mpira, akasaidia musician, akasaidia maasi kuliko kusupport dini ya Mungu. Utaweza kusacrifice maisha ya mwanao? Lakini Ismaili anachinjwa sasa, akamlaza.
Pale pale tulimwita, ewe Ibrahimu,
Pale pale Mungu akaona, nabii wangu ana yakini. Akamwambia, nabii wangu Ibrahimu,
umekwisha sadikisha ndoto,
subhanallah, umesadikisha ndoto yako na yakini yako.
usimchinje mwanao.
Acha kumchinja mwanao.
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watenda mema.
Hivi ndivyo tunavyowalipa watendea mema. Kwa hiyo alitaka kuchinjwa pale ni Nabii Ismaili, sio Isaka. Lakini sisi Waislamu tunakubali Isaka ni nabii, tunakubali Ismaili nabii, na wote ni manabii wa Mungu na ni watoto wa Nabii Ibrahimu. Sasa basi, tukio hili linafanywa na watu gani? Wakristo wanalifanya hili tukio? Kama kweli wanasema kweli alitaka kuchinjwa Ismail, Isaka, watuonyeshe eneo alilotaka kuchinjiwa Ismaili lina Isaka upande wa Kristo linaitwaje na ni eneo gani? Lazima lingewekwa kwa sehemu ya historia ya Ukristo. Sasa watuonyeshe Ibrahimu aliishi wapi, na alipotaka kumchinja yule Isaka alitaka kumchinjia eneo gani? Na Wakristo je, ili tukio wanalifanya? Sisi Waislamu tunalifanya tukio hilo. Ndio hii hija ambayo inaanza kesho kutwa. Ili tukio lipo pale kwenye Al-Kaaba, na Al-Kaaba ilitengenezwa na Ibrahimu na Ismail pale Maka, katika ardhi ya Maka. Wallahi billahi, na ndio ardhi ile inaitwa ardhi takatifu Maka, kwa sababu mbele kuna Al-Kaaba na chanzo cha Al-Kaaba ni hawa manabii. Ibrahimu anataka kumchinja, sisi tunafanya yote haya. Na ndio maana unaona Waislamu wakienda haji wanakwenda kuchinja, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi, wanachinja ngamia. Hija ni tukio alilolifanya Ibrahimu. Allahu akbar.
Mungu mkubwa. Sasa mtatuambia nini kwamba Uislamu ni dini ambayo imeanzia uchochoroni? Hamuoni matukio yote Mungu ameyafanya kupitia mitume? Tuonesheni Wakristo basi eneo alilotaka kumchinjia huyo Isaka, ili tulifanyia utafiti wa kisayansi kwamba hili ndilo eneo kweli. Kwa sababu hii ni dini. Lakini haya maneno yanahitaji yafike, ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu. Dini inahitaji elimu kubwa, inahitaji uchaji wa Mungu, inahitaji uwezo wa kuyajua maneno ya Mungu na kuomba Mungu atufunulie tuyajue maneno ya Mungu. Ni hatari sana kuendesha dini kibubusa, ni hatari sana. Na ndio maana Mungu akafadhilisha sana watu wanaojua dini, akawafadhilisha sana watu wanaojua Qur'an, akawapa fadhila kubwa wanaofadhili dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku ya Kiyama kuna watu watakuwa watukufu sana mbele ya Mungu. Nani na nani? Akasema mtu wa kwanza atakayekuwa mtukufu ni mtu aliyesoma Qur'ani kisha akaifundisha kama ilivyosoma, kama alivyoisoma. Mtu alivyoisoma Qur'ani akaifundisha kwa wanadamu. Leo nani anafundisha Qur'ani? Kwa sababu Waislamu hawaitaki Qur'ani, wanataka ubabaishaji. Nani mwalimu wa dini gani aliyefadhiliwa na Waislamu? Yupi? Mtu wa pili, Mtume anasema ni mtu anayetoa mali yake kwa ajili ya kupromoti Uislamu. Leo nani anayepromoti Uislamu? Muislamu yuko tayari apromoti siasa, apromoti mpira, apromoti wasanii wa music, apromoti wapiga ngumi, lakini hayuko tayari kupromoti dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kifo chetu ndio kiko hapo, wala tusitafute mchawi. Mimi kila siku wanasema wala haipaswi kulaumiwa serikali ya CCM wala kuwalaumu Wakristo. Wakristo na mambo yao na sisi tuna mambo yetu. Ni sawa na Simba na Yanga wakicheza, atakayefungwa msilete kisingizio kwamba oh, si hatukumchezesha fulani, kwani mliziwiwa msimchezeshe mchezaji anayejua kucheza? Mmefungwa kwa uzembe wenu. Huu ndio ukweli. Ni sawa na wewe unapigana na bondia fulani, sema oh, muli ni time ngumi ya jicho, kwani wewe kwani usimtime ya kidevu akaenda chini? Kwa ni mambo ambayo tunazungumzaga Waislamu sometimes hayana hata maana yoyote. Oh, serikali imemziwia nani asifanye kazi ya Mungu? Oh, Wakristo hawajamziwia Muislamu asitangaze dini, wala serikali haiwezi kusimamia dini ya mtu isitangazwe. Uongo. Sisi ni watu wazima, tuna akili, tunajua nini tunachokifanya na tunachokisema. Serikali na mambo yake ya siasa, ukiingia kwenye siasa basi utaingia ulingo mwingine, utapambana nao. Lakini ukitaka dini, dini ipo tena wazi kabisa, utatangaza popote na heshima utapewa. Nimalize na kusema kwamba na wale wenye matatizo kama kawaida yetu, watu wenye matatizo ya maradhi yafuatayo, na nisikitike tu kwamba tunaposema maradhi watu wengi wanafanya mzaha sana. Mtu anakupigia simu anakwambia, shekhe, mimi nataka nitibiwe lakini 15,000. Shekhe, unataka ununue benzi kwa shilingi milioni 10? Unajua, tufike sehemu tuelezane ukweli. Haya maradhi jamani, si jambo la mchezo hata siku moja. Hatusemi tunataka tutumie tiba kuwatapeli watu au kuwafanyia conman au kuwapa gharama washindwe kulipa, hapana. Kwa sababu kuna ile gharama tu ambayo mtu, mfano mtu anakuambia ana vidonda vya tumbo, anakuambia dawa vidonda vya tumbo muuzie kwa shilingi 20,000, umtengenezee kwa shilingi 20,000. Kweli inaingia akilini hiyo dawa umempa matope au miti ya miti? Kwa sababu tufike sehemu tuzungumze ukweli, na ukweli Waislamu wengi hatutaki, na ndio maana unaona hata dini yetu inaonekana kama ya watu ajabu ajabu tu, kumbe ndio dini hasa inayostahili kuwa dini itawale dunia, kwa sababu tumeikataa nukta ya ukweli. Sasa watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya mgoro, mshipa wa ngiri, na watu wenye matatizo ya kuto kushindwa kufanya tendo la ndoa, watupigie simu yetu iko hapo. Wale walioko Ulaya watapiga, tutatumia kwa DHL. Walioko Afrika tutawatumia popote na mabasi. Jambo lingine, kuna mtu narudia tena, anaweza akawa maisha yake yote kwa wiki anapata choo mara moja au hapati kabisa. Mwingine anakwambia bwana, nina gesi sana tumboni. Mwingine anakwambia kwamba bwana, mimi sipati choo. Mwingine anakwambia sina hamu ya kula. Wewe unakosaje hamu ya kula? Kama wewe kweli ni mtu, una maana unaumwa wewe, unakosaje appetite ya kula chakula? Au mwingine anakula lakini hapati choo inavyotakiwa. Hebu tupigie simu yetu, na kwa pia kwa dini ya Mungu utapata dawa nzuri isiyokuwa na makando kando, na itakufikia popote ulipo. Utakwenda choo, utatoa uchafu wa aina ambao hujawahi kuona labda toka umeugua, na utatembea mwili wako utakuta safi ukiwa mwanaume au mwanamke.
Na wale wenye maradhi ya kishirikina, nimalizie na kusema kwamba jamani, ushirikina upo na uchawi upo na unatesa sana na unatesa watu sana, lakini bahati mbaya unawatesa wajinga na wanaowatesa watu ni wajinga. Hilo ndipo kwenye tatizo kubwa. Mtu anateseka na uchawi na ushirikina na mashetani, alafu anakwenda kutumia ushirikina kutoa ushirikina. Utaweza wapi? Nirudie niseme, dalili ziko nyingi sana. Ni mtu kuwa anasikia vitu vinatembea mwilini au maumivu makali ya kichwa chenye kuhamahama au kupoteza nuru ya macho. Mtu mwingine maumivu makali ya kiuno, mgongo, kuchoka sana. Mtu mwingine kusikia ndani ya nyumba yake ameitwa, akiangalia haoni mtu. Mwingine kupata mabalaa tu, mwingine mpaka watoto waliozaa wanamuita mchawi au ndugu zake wanamuita mchawi, kumbe wala maskini sio mchawi, kumbe ana matatizo ya kishetani, mmeshavurugwa. Mtu mwingine watoto wote ndani ya nyumba wanakuwa wanaugua tu, watoto usiku wanalia. Wengine kila siku migogoro baina ya baba na watoto, mama na watoto, watoto hawaelewani, watoto wa jirani yako wanasoma wanafanya vizuri, watoto wako hawaelewani, shule wakienda hawaelewi, yani mambo vululu vululu. Fanya ima, tupigie simu yetu iko hapo chini ya WhatsApp. Ukiwa nje tutaweza kukusaidia. Ukiwa Tanzania tutakusaidia vile vile. Ukiwa Afrika tutakusaidia. Na niwatoe wasiwasi kwamba watu wengi, unajua mimi wanasema sijui ni ujinga au ni yani ujinga wa ujinga. Yani wewe ni mjinga. Ujinga sio tu samanini, sio tu mjinga, ni mtu asiyejua. Yani wewe hujui lakini hujui kama hujui. Yani hujui na hujui kama hujui. Hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Baadhi ya Waislamu hapa ndipo tunapofeli. Watu wengi wanafikiri ili uwe tabibu wa tiba hizi za miti ni lazima kwanza ujue Kiarabu. Haya maneno mnayapata wapi Waislamu na msiokuwa Waislamu? Na watu wengi wanafikiri Qur'ani ni kitabu cha uchawi. Haya maneno mnayapata wapi kutisha watu kwa ajili ya Qur'ani? Mungu anasema ndani ya Qur'ani hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Mungu kamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Qur'ani ili Qur'ani na yeye mtume wawe rehema, ni ponyo, ni pozo kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Wewe unatutishia Qur'ani, unasema kwamba Qur'ani sijui nitakusomea Yasini, nitakusomea Ahlalu Badri. Kasome. Kasome. Kama kazi ya Qur'ani ni kuua watu au kutesa watu, hutesi mtu, huo ni uchawi. Kwa ni watu weni wasiwasi, watu acheni kuwadanganya watu na kuwatisha watu. Kazi ya Qur'ani ni kuleta pozo, kumuondoa shetani katika mwili wa mwanadamu. Na Qur'ani imeelekeza kachimbe, Mtume ameelekeza kachimbe mti huu, kachimbe huu, kachimbe, kachimbe huu. Ndio maana Mtume akasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Basi. Kwa hiyo mtu kama anayo matatizo ya kishirikina, anahisi huu ni ushirikina, nina shetani, nina nuksi, mikosi, kila ninalofanya naona linavurugika, tupigie simu tu hapo, tutakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake Mtume alivyokuwa mazuri, wallahi tutakusaidia. Na ukiona unafanyiwa tiba za kisheria huponi, za kisheria, kwa sababu watu wengi wanakuja hapa kwetu, ndugu zangu Waislamu wengi, tuache kudanganya watu tu. Wengi mtu anakuja kwambia Sheikh Bwana Mwaipopo, nimesomewa Qur'ani na fulani fulani, watu wakubwa wanaojua kusoma Qur'ani, lakini sijapona. Ukimuuliza Qur'ani alilokusomea ni gazeti au Qur'ani? Qur'ani kabisa Sheikh, nimeiona amesoma mpaka nimelia. Mwezi mzima ananisomea, kwa nini sasa upone? Sasa tunaizalilisha Qur'ani. Tatizo sio kwamba umesomewa, anayekusomea anajua taratibu za kusoma. Hilo ndio kubwa. Usitoe kasoro Qur'ani. Anayekusomea anajua. Inawezekana ugonjwa wako hakutakiwa kusomewa. Ugonjwa wako unatakiwa uelekezwe sasa na Mtume, kachukua hiki na hiki na hiki, mchanganyie, mpe ale au anywe au apake au afanye nini, atapona. Wewe unasoma tu Qur'an. Sasa ukisema hivyo mtu anakuambia hapana. Tusidanganye watu, kwani hakuna asiyekuwa Muislamu anaweza akatoa tiba? Mbona wapo? Hata Wakristo wapo wanatoa tiba na watu wanapona. Tena tiba anaweza akatoa Mkristo afanye ushirikina wote, anachanganya mti huu na huu, au mtu anasoma kwa daktari na yeye vipi? Mkristo anajua Qur'an. Kwa ndugu zangu, tufike sehemu tuwaeleze watu ukweli. Tatizo propaganda zimekuwa nyingi, miluzi mingi, umpoteza mbwa, Waswahili wanasema. Mimi niwashukuru sana. Endeleeni kutufuatilia ndugu zangu, sisi tunatoa elimu darasa na Waislamu wenzetu, endeleeni kutusapoti inshallah. Mnasapoti dini, sio mimi. Mnapoona tunateleza kama binadamu, viumbe dhaifu, sisi sio malaika, ni binadamu.
Tunao nafasi ya kukosea tena kubwa tu sana. Tuelekezeni, tupeni maelekezo ambayo yatatuelekeza katika haki, na sisi tuko tayari kufuata haki. Tuko tayari kufuata haki. Ukituambia hapo sipo, Sheikh Mwaipopo, ndugu yetu Mwaipopo, simama hapa, hii ni dini ya Mungu, ili ukisimama hapa tukapate radhi za Mungu kesho. Tutaachana na hapa, tutasimama hapa, kwa sababu ni dini ya Allah na mwalimu wa yote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wanavyoni. Kwa hiyo hatuna shida na mtu yoyote. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hebu endelea kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi kabisa yenye mafundisho mema ya dini ya Uislamu. Kwa haya machache, hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.